In Nakuru County were thrown into panic after a fuel tanker exploded at around 2 a.m., setting ablaze three other tankers and two lorries. Revelers at nearby entertainment joints fled as flames lit up the night sky. While disaster response teams managed to contain the fire, police struggled to control crowds, trying to siphon fuel and collect scrap metals. Two people suffered burn injuries after the fire reignited and were rushed to hospital.
Leo tumekuwa na mkasa wa magari ya mafuta hapa ambayo yalikuwa yameegezwa kwa parking, na wakati tuliitwa tulipata magari yote yameshika moto. Matatu ni ya manne ni ya mafuta, moja ya ikoko empty ya mizigo na moja ilikuwa na ambayo imepakiwa.
Tunatoka kazi kidogo kidogo, tukaona moto ilianza tu polepole, dakika kidogo tukaona moto imezambaa sana. Ndio kuna wenye madereva walijaribu kuokolea wenye walikuwa wameingia hapo wakajaribu kuokolea, lakini hizo zingine bahati mbaya zikashika moto juu gari zenye zilikuwa hapo zilikuwa za mafuta.
Wa saa 8 ya usiku, mi nakaaga tu hapa karibu. Mwendo wa saa 8 ya usiku nilisikia mlipuko mkubwa sana, so nikatoka nje, na vile nilitoka nikakuta ni moto inawaka karibu tu hapa hoteli ya Miale, na punde sipunde nikarudi kwa nyumba haraka na nikaita watoto, tukatoka haraka, nikachukua tu blanketi ya watoto, hata tulitoka bila viatu, tukakimbia tukaenda mbali na hiyo moto, tukakaa mbali.
We continue to ask Kenyans to be careful whenever such incidences do occur. Now, it was a moment of joy for teachers and pupils in Indupa Primary School.